Anga hewa la dunia, mbali na kutuandalia hewa ya kupumua, blanketi inayozunguka ya gesi mbalimbali hutupa ulinzi pia. Tabaka la nje la anga hewa linaloitwa tabaka strato lina oksijeni ya aina fulani inayoitwa ozoni, ambayo hufyonza 99% ya miale hatari ya urujuani. Kwa hiyo tabaka la ozoni hulinda aina nyingi za viumbe, kutia ndani wanadamu na mimea ambayo hutoa oksijeni tunaopumua dhidi ya miale hatari. Kiwango cha ozoni kwenye tabaka strato hubadilika badilika kulingana na ukali wa miale ya urujuani. Kubadilika badilika huko huifanya kuwa ngao mulua. Anga hewa hutulinda pia dhidi ya vifusi vinavyoanguka kila siku kutoka katika anga la nje. Mamilioni ya vitu vidogo kwa vikubwa. Vingi kati ya vitu hivyo huteketea vinapoingia kwenye anga la hewa. Hapa kwa ufupi unaweza kupata jibu, ni nani aliyevuka anga hiyo? Nani alifika huko? Vitu hivyo huteketea vinapoingia kwenye anga la hewa la dunia, vikitokeza nuru nyangavu inayoitwa vimondo. Wakati huo huo, ngao za dunia hazizuii miale ambayo ni muhimu kwa uhai, kama vile inayotokeza joto na nuru. Anga hewa hutapanya vizuri joto duniani na wakati wa usiku huhifadhi joto kama blanketi. Anga hewa na unga sumaku wa dunia kwa kweli ni vitu vya ajabu sana ambavyo bado havieleweki kikamili. Twaweza kusema vivyo hivyo kuhusu mizunguko inayotegemeza uhai duniani. Je, dunia yetu ilijikuta tu ikiwa na ngao mbili kabambe, ama ni nani alizileta? Twende tukaangazia mizunguko inayotegemea uhai zaidi. Ikiwa nyumba ingekatiwa maji, madirisha fungwe hivi kwamba hewa isiingie wala kutoka, na mifumo ya maji taka izibwe, muda si muda nyumba hiyo haingekalika. Lakini fikiria hili, hivyo ndivyo dunia yetu ilivyo. Hatupati hewa na maji safi kutoka katika anga la nje, wala takataka zetu hazichukuliwi na kupelekwa katika anga la nje. Hivyo basi, dunia imewezaje kutegemea uhai na kukalika kwa muda wote huo? Jibu ni kwamba mizunguko yake kama vile mizunguko ya maji, kaboni, oksijeni na nitrojeni inayofafanuliwa na kuonyeshwa hapa kwa njia sahihi. Tazama picha unazoziona hapa. Picha unayoiona hapa, mzunguko wa maji. Maji ni muhimu kwa uhai. Pasipo maji kila mmoja wetu angekufa baada ya siku chache. Mzunguko wa maji huandaa maji safi duniani pote. Mzunguko huo una hatua tatu. Hatua ya kwanza, nguvu za jua huyainua maji hadi angani yakiwa mvuke. Hatua ya pili, maji hayo safi yaliyotoneshwa hufanyiza mawingu. Hatua ya tatu, nayo mawingu hutokeza mvua, mvua ya mawe au theluji ambazo hunyesha, kisha huinuka tena zikiwa mvuke, na hivyo kukamilisha mzunguko wa maji. Ni kiasi gani cha maji kinachorejeshwa kila mwaka? Kulingana na makadirio, ni maji ya kutosha kufunika kila sehemu ya uso wa dunia kwa kina cha karibu mita 1. Mizunguko ya kaboni na oksijeni. Kama ujuavyo, ili kuendelea kuishi unahitaji kupumua, kutoa oksijeni na kutoa kaboni dioksidi. Lakini kwa kuwa kuna mabilioni ya watu na wanyama wanaofanya hivyo hivyo, mbona angahewa letu haliishiwi na oksijeni na kuelemewa na kiwango cha kaboni dioksidi? Jibu ni kwamba mzunguko wa oksijeni, hatua ya kwanza katika mchakato wa ajabu unaoitwa usanidi mwanga, mimea hutoa kaboni dioksidi tunayotoa na kuitumia pamoja na nguvu za nuru ya jua ili kutokeza kaboni hidrati na oksijeni. Hatua ya pili, tunapopumua oksijeni tunakamilisha mzunguko huo. Yote hayo hutendeka kwa njia safi yenye ustadi na kimya kimya bila kuelewa. Mzunguko wa nitrojeni. Uhai duniani hutegemea pia mzunguko wa molekuli mahuluku kama vile protini. A ama hatua ya kwanza, ili kutokeza molekuli hizo nitrojeni inahitajika. Jambo la kupendeza ni kwamba 78% ya anga hewa letu ni gesi ya nitrojeni. Radi huibadili nitrojeni kuwa mchanganyiko ambao mimea inaweza kufyonza. B ama hatua ya pili, kisha mimea hiyo hutumia michanganyiko hiyo na kufanyiza molekuli mahuluku. Hivyo wanyama wanaokula mimea hiyo hunufaika kutokana na nitrojeni hiyo. C ama hatua ya tatu, hatimaye mimea na wanyama wanapokufa, michanganyiko ya nitrojeni humeng'enywa na bakteria. Mchakato huo wa kuoza huachilia huru nitrojeni irudi kwenye udongo na angahewa na hivyo kukamilisha mzunguko. Tazama picha unayoiona hapa, 78% ya angahewa la dunia ni nitrojeni. Tazama B ni molekuli, C ni bakteria, A unaangalia bakteria pia. Huu ni mchanganyiko wa nitrojeni na mzunguko wake. Hapa unaona udongo, majani, Radi, tazama mzunguko unavyokwenda. Ama hakika uumbaji wa dunia ulitumia elimu kubwa ambayo hakuna mwanadamu anayeweza. Kila mwaka wanadamu pamoja na hatua za kiteknolojia ambazo wamepiga hutokeza takataka zenye sumu zisizoweza kurejelezwa. Hata hivyo, dunia hurejeleza takataka zake zote kikamili ikitumia uhandisi kemikali wa kiwango cha juu sana. Unafikiria mifumo ya urejelezi ya dunia ilitoka wapi? Ikiwa kwa kweli mifumo ya ikolojia ya dunia ilijitokeza yenyewe, haingeweza kufikia kiwango cha upatano kamili hivyo wa kimazingira. Je, ungejibu nini ama ungejibu namna gani ungeuliza swali hili? Je, unafikiria kwamba maumbile ya dunia yalitokana na muumba mwenye akili? Ikiwa ndivyo, ni jambo gani kati ya mambo yaliyozungumzwa katika makala hii ama katika sehemu hizi za makala linalokusadikisha kwamba Mungu aliumba dunia ama alikusadikishi hivyo? Tutumie ujumbe wako kwenye WhatsApp. Ujumbe wako ni muhimu zaidi kwa uchunguzi wetu. Ungemjibuje mtu anayedai kwamba dunia si kitu cha pekee, ilitokana tu na mageuzi? Tuandikie ujumbe wako kwenye WhatsApp, Facebook, Instagram pamoja na Twitter @HMG Africa. Pia waweza kutupata WhatsApp kwa namba 0758389940. Kama unatoka nchi za nje waweza kuanza na alama kujumlisha ama plus 255 na kuendelea. Uhai ni tele, hakuna anayejua kuna spishi ngapi za viumbe duniani. Inakadiriwa kwamba kuna spishi kati ya milioni 2 na milioni 100. Uhai umesambaa kiasi gani? Gramu 100 tu ya udongo inaweza kuwa na spishi takribani 10,000 za bakteria. Mbali na vijiumbe vingine vingi, spishi fulani hupatikana kina cha karibu kilomita 3 udongoni. Katika hewa, mbali na ndege, popo na wadudu wanaoruka angani, kuna chavua na spora chungu nzima. Hali kadhalika mbegu, na katika maeneo fulani maelfu ya aina tofauti tofauti za vijidudu. Kama vile kulivyo na aina nyingi mbalimbali za vijidudu angani, ndivyo pia kulivyo na aina nyingi mbalimbali za vijidudu katika udongo, maji. Bahari zingali fumbo kuu kwa sababu ili kujifunza kinachoendelea katika vina vya bahari, wanasayansi mara nyingi hulazimika kutumia teknolojia inayogharimu pesa nyingi zaidi. Hata miamba ya matumbawe inayofikika kwa urahisi na ambayo imechunguzwa sana huenda bado ikawa na mamilioni ya spishi ambazo hazijajulikana. Swali la siku: je, aina zote hizo za vijidudu vyenye uhai zilijitokeza zenyewe? Karibu kwa jibu hilo na majibu mengine zaidi waweza kutujibu pia. Hii ni HMG tukiangazia mambo mbalimbali kuhusu ulimwengu wetu, ulimwengu ambao umelala zaidi, sayari yenye uhai tele kabisa ambao Mwenyezi Mungu ametupatia na sisi ametupa maarifa ya kwenda kuijua zaidi, tuichambue pasipo kuogopa, ili mradi tusiue wala kukufuru. Tunaichambua dunia kadiri tuwezavyo sisi. Ungana nasi katika mitandao yetu mbalimbali, katika social network za HMG, Facebook, Instagram pamoja na Twitter ni HMG Africa. Katika makala ijayo tutaangazia pata kujua mengi zaidi jinsi uhai ulivyoanza. Maswali mawili muhimu utayapata hapo, jinsi uhai ulivyoanza. Karibu ndani ya HMG Zaidi, chaneli ya kielimu zaidi.